دشمنان، چه رژیم صهیونیستی چه.
Moja ya taarifa kubwa sana ambayo imeweza kushtua watu wengi sana hapa duniani ni taarifa ya kiongozi mkuu wa nchi ya Iran Ayatollah Ali Khamenei kutokana na kauli ambayo ameweza kuitoa siku hii ya leo ya Jumamosi. Kiongozi huyo aliweza kusema kwamba Marekani na Israel hakika zitapokea jibu kali. Hiyo ni kauli ambayo kiongozi mkuu wa Irani ameweza kuisema leo hii kufuatia shambulio la Israel dhidi ya Irani wiki moja iliyopita. Ayatollah Ali Khamenei alitoa maoni hayo alipokuwa akizungumza na wanafunzi siku ya Jumamosi kabla ya maadhimisho ya miaka 45 ya kukamatwa kwa ubalozi wa Marekani mjini Teherani mwaka 1979. Tishio hilo linakuja wakati Iran inachunguza iwapo na jinsi ya kujibu shambulio la Israel mwezi uliopita ambalo Irani ilisema kuwa liliua wanajeshi wanne ambao lilikuwa la kulipiza kisasi kwa shambulio la makombora ya Iran dhidi ya Israel mapema mwezi Oktoba. Shambulio la Iran lilikuja kama jibu kwa mauaji ya viongozi wa Hezbollah na Hamas, makundi ya silaha yanayoungwa mkono na Irani yakipigana na Israel na kamanda mwandamizi wa Iran. Makundi hayo yamekita kambi huko Lebanon pamoja na ukanda wa Gaza, ambapo kwenye ukanda wa Gaza kundi la Hamas limeweza kukita kambi huko, lakini vile vile kwenye upande wa Lebanon, hasa kusini mwa nchi hiyo, kikundi cha wanamgambo wa Kiislamu wa Hezbollah ndicho kimeweza kukita kambi maeneo hayo. Khamenei alisema maadui wa Iran ikiwa ni pamoja na Israel na Marekani hakika watapokea majibu wanachokifanya kwa Irani. Watu wa Irani na mstari wa upinzani waliweza kuunga mkono Irani inayoitwa mhimili wa upinzani ni muungano wa makundi yanayoungwa mkono na Teherani, ambapo ni pamoja na Hamas huko Gaza, Hezbollah nchini Lebanon, Houthis huko Yemen na makundi yenye silaha nzuri nchini Iraq na Syria. Wengi wao wameorodheshwa kama makundi ya kigaidi na baadhi ya mataifa ya Magharibi. Israel inasemekana kuwa imesababisha uharibifu mkubwa kwa ulinzi wa hewa wa Iran na uwezo wa makombora katika shambulio lake la Oktoba 26, ingawa Iran haijakubali hili. Na Iran haikuweza kukubali kupitia kiongozi wake huyo Ayatollah Ali Khamenei kufuatia kwamba wangeweza kuonekana dhaifu kwa upande wa ulinzi wa anga ikiwa waliweza kuzindua ulinzi maalum kwa ajili ya kuweza kupambana na makombora ambayo yamekuwa yakitumwa kwa kutumia ndege zisizo na rubani. Israel inaona Iran kama msaidizi muhimu wa mashambulio ya Hamas ambayo yaliwaua watu wapatao 1200 mnamo Oktoba 7 mwaka jana. Zaidi ya watu 250 pia walipelekwa Gaza kama mateka. Lakini vile vile katika taarifa za ndani kabisa ambazo Israel imeweza kuzipeleleza kupitia kikundi chake cha kijasusi, inasemekana kwamba zaidi ya raia 100 wa nchi ya Israel katika wale 250 ambao walitekwa na kikundi cha wanamgambo wa Kiislamu cha Hamas wameuawa, na Hamas wenyewe hawajaweza kutoa taarifa za moja kwa moja, lakini video mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambaa mitandao mbalimbali ya kijamii zimekuwa zikionyesha mateso makali ya raia hao wa Israel. Tangu wakati huo, Israel imezindua operesheni kubwa huko Gaza ambapo zaidi ya watu 43,300 wameuawa kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo inayoendeshwa na Hamas. Israel pia iliendelea na uvamizi dhidi ya Hezbollah nchini Lebanon mwezi Septemba baada ya karibu mwaka mmoja wa mapigano ya mpakani na roketi ambayo Hezbollah ilizindua kwa msaada wa Palestina siku moja baada ya mashambulizi ya Hamas. Israel kwa hivi sasa inafanya uvamizi wa ardhi kuweza kutumia wanajeshi wake ambao wamezagaa maeneo kote nchini Lebanon kuweza kuwasambaratisha kabisa kikundi cha wanamgambo wa Kiislamu cha Hezbollah. Israel ilisema ilitaka kuhakikisha kuwa inakuwa salama kwa makumi ya maelfu ya wakazi kutoka kaskazini mwa Israel waliohamishwa na mzozo huo. Zaidi ya watu 2800 wameuawa nchini Lebanon tangu wakati huo na wengine milioni 1.2 wamehamishwa kulingana na mamlaka ya Lebanon. Maafisa wa Israel wanasema zaidi ya watu 60 wameuawa na mashambulizi ya Hezbollah ya roketi, ndege zisizo na rubani na makombora kaskazini mwa Israel na katika eneo la Golan Heights lililodhibitiwa. Uhusiano kati ya Marekani na Iran haujaimarika vizuri tangu Novemba 4 mwaka 1979, wakati waandamanaji wa Iran walipowakamata zaidi ya wanadiplomasia 50 wa Marekani na wafanyakazi wa balozi na kusababisha drama ya mateka ambayo ilidumu kwa siku 444. Kiongozi Ayatollah Ali Khamenei bado ni kama vile anaumizwa na shambulizi la Israel ambalo liliweza kusababisha wanajeshi wanne wa nchi ya Irani kufariki dunia. Hii ni baada ya Israel kuweza kupiga maeneo ya ngome za kijeshi katika nchi ya Israel, katika nchi ya Iran. Sasa katika taarifa ambazo Irani iliweza kuripoti ni kwamba Irani inafikiria kulipiza kisasi kabla ya uchaguzi wa Marekani Novemba 5 mwaka huu, na hiyo inatokana na hofu huenda Donald Trump akashinda urais, hivyo inahofia zaidi usalama wao kwenye upande wa kijeshi unaweza kuwa mdogo kufuatia Donald Trump kuwa na uhusiano mkubwa sana na nchi ya Israel, lakini vile vile amekuwa yuko tofauti kabisa na nchi ya Iran toka hapo muhula uliopita alipoweza kuwa rais wa nchi hiyo. Lakini ukiachilia mbali taarifa hizi ni kwamba yawezekana Irani akafanya shambulizi muda wowote. Ndio maana hata viongozi wake wamekuwa wakitoa kauli za mara kwa mara kwamba Israel na Marekani watapata pigo kubwa sana la mashambulizi, na wamekuwa wakirudia rudia maneno hayo wanapokuwa katika mikutano mbalimbali, na hii inatokana kwamba inasemekana tayari wamekwisha andaa roketi ambazo zitaweza kurushwa wakati wowote zikipitia katika anga la Iraq moja kwa moja hadi katika mji wa Tel Aviv na mji wa Haifa. Ndio maana Israel leo hii ameweza kuzindua mfumo wake wa Iron Beam wa kuweza kuyeyusha makombora ambayo yanaweza kuagizwa kupitia angani kwa kutumia roketi zisizo na rubani. Sasa mzozo huu wa Mashariki ya Kati unazidi kuchukua taswira kubwa sana hadi hivi sasa, ambapo taarifa zinakuwa nyingi kila baada ya muda kuweza kupita. Hii ni kutokana na viongozi wa pande zote mbili kuweza kulinda usalama wa nchi yao kwa pamoja. Sasa mtazamaji wa ZTV, mimi ni kuombe tu kwa taarifa nyingi zaidi kuhusiana na mzozo huu wa Mashariki ya Kati, basi mahala ni ZTV pekee ambapo tutakupa taarifa zote zenye ukweli na undani wa kina kabisa kuhusiana na mzozo wa Mashariki ya Kati. Ni kuombe tu kama bado hujasubscribe channel yetu, basi subscribe hapo chini, lakini bonyeza alama ya kengele kisha uwashe taarifa kwamba zote ziwe on, ili tunapokuwa tunapakia taarifa zetu basi uwe wa kwanza kuzipata. Lakini nikukumbushe usisahau pia kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.